Halo, halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifeel aje? Mnajidaradaraje? How are you guys? Guys, mwanzo nataka kuwauliza, mbona siku hizi hamushare video nyinyi? Lakini shida yenu ni gani? Shida mbendo bendo, tutakuwa tuwatumia basi bendo la shilingi 20 20 kama ishu mbendo. Maanake naona siku hizi hamushare video, wajua huwa nawaona mkishare video na mkishare video mimi nasikia raha, nasikia riririri, nasikia mwili mzima yani, ndio mshasikia. Leo nataka kuongea kuhusu kitu jamanini. Hili jambo mimi linichukuchuku, linichukuchua kwenye utumbo mpaka linitoka na huko. Bado laniteratera huko. Liko kwenye tumbo lakini laniteratera mpaka huko. Mwakujua huko? Huko. Laniteratera bado. Mshasikia? Hapa nje jamanini kuna mapepo, kuna mapepo ya kuvunja ndoa za watu. Yaani nikisema mapepo, unajua mapepo ni mashetani. Mashetani hayaji yenyewe kufanya kazi zao. Yanatumia tu binadamu fulani mahali fulani amekaa hivi ameboeka. Basi unajua yani huu msemo wa an idle mind is the devil's workshop. Ni kweli. Ni kweli. Wewe zubazuba tu, shetani atakutumia vibaya. Shetani atakuingia kutumia vibaya. Shetani atakutumia kuharibu mambo ya watu, kuharibu ndoa za watu, kuharibu riski za watu, kuharibu unajua watoto wa watu. Yaani huwa ni kashetani tu kana kuingia kwa sababu you are very idle. You have nothing to do. Why? Wewe kama mtoto wa kike, wewe kama mtoto wa kiume, mbona uache shetani akutumie kiasi hicho? Mbona uache shetani akutumie kiasi hicho? Leo nataka kuongea kuhusu mapepo ya kuvunja ndoa za watu. Kuna baadhi ya watu wamekaa tu mahali wanangoja tu shetani kawaingie waje waharibu ndoa za watu. Na tena hili jambo mimi nishaliongelea mara nyingi sana. Najua mtasema, oh, wewe wajifanya msafi sana. Sijifanyi msafi, leo nawapa kiunaga ubaga, yani leo nawavulia kila kitu, kama nkatake, kama sidiria, kama nini, kama nini, kila kitu tunavua, mpaka kope hizi twazivua leo. Riri riri, mshasikia? Mimi hili jambo nimeliongelea mara nyingi sana. Tena sana sana. Munaona hawa wasichana hawa sijui wadogo wadogo, sijui 21, 25, hawa hawawezi kuvunja ndoa ya mtu. Mimi sikudanganya. Kuvunja ndoa ya mtu hawana maarifa hayo, hawana tactic, hawana. Ati kuvunja nyumba ya mtu, msichana wa 21, yeye ataenda kulwe huko, afanywe venye anafanywa. Ai, bwana arudi kwake. Lakini kuna hawa magwiji hawa magwiji, kuna watu wanajitanga got wife, married woman. I am high and mighty than everyone. Married women, wacheni kujifanya mko high and mighty than everyone. Acheni kukaa kusema sema wasichana wadogo kwa kuwa mtu hajapata riski yake ya kuoleka ama mtu hajaandikiwa bado ataoleka na miaka 21 kama wewe ulivyooleka. Watu wengine kama sisi tumeandikiwa bado tupige pige dunia kitambo tuoleke. Watu wengine kama sisi hatukujaliwaga yule yule first love wetu ndo huyo huyo tutakaizikana. No. Wengine wetu tulokuwa tumeandikiwa pengine hawako, wako huko, wako wapi, wako wapi, wako malayani bado. Ha, my future husband. Pale ulipo nisubiri jamani, usikitoe sana. Na mimi pia sikitoi sana my future husband. Tutakuja kutana siku moja. Mshasikia? So sio kila mtu ambaye ameandikiwa hivyo. Na trust me, hao wasichana wadogo wadogo wenye kutembea na mabwana za watu wazee pengine nini, wacha nisiwadanganye, wengine ni maslahi. Wengi wao siku hizi sasa hivi imekuwa they do that because of the benefits they can have from it. Umeona? Yaani kuna kipato gani watapata kutoka kwenye ile relationship. Little do they know what they are doing by sleeping with that older man or that married man. Ni kwamba wanajiharibia mvuto wao wenyewe, nyota zao wenyewe wanajiharibia. You know, kuna kitu called spiritual. Being spiritual is very important. Being spiritual ni kitu important sana. And I wish ningelearn hivi vitu mimi wakati ningekuwa at that younger age. Yeah? But now, najua mtaniuliza, what age are you now? Huh.
Nonsense. I am 29. Ningejua hivi vitu nikiwa 18 huko 19, 20, 21, ningekuwa mtu yani mtu wa maana sana. But there's things that I did myself. Me, I've been with married men, by the way. I've been with married men. I've been in two relationships with married men. Sawa? The first relationship with a married guy, it was more like, like just unajua kuchoka tu yani. Unajua ukiwa pale age pale unaanza sasa in your early 20s, kuna time binadamu huwa anachoka. And you guys wenye ambao mko in your early 20s right now, I think you can agree with me. Kuna sehemu unafika in your early 20s, you get tired. Sikudanganyi. And once you start getting tired of life, ndo ile unaona, sasa mimi there is nothing written for me. Kuna ile lize fulani hapa linanitongoza, mbona nisiingiliane tu, you know? Things will become easier for me. Kuna vitu fulani nitakuwa napata nini na nini. Little do you know, yule mtu mzima ambayo sawa atakutimizia mahitaji yako, but yule mtu amepiga mileage, hujui amerokotana na spiritual energies ngapi hiyo miaka yake yote, anakuja na kubwagia wewe kama msichana mdogo. Yuwa kuzima kabisa kwa sababu ako na so many energies zenye amekuwa nazo for all these years. You know, all these women, unajua mtu mzima bwana amepitia mingi. Ndio yale nikawaambia siku ingine hapa, watu wazima wengine wana siri nyingi, wengine ma sponsor, wengine ma Illuminati, wengine manini, wengine manini, you know? So wewe msichana mdogo unaenda unajimix. Mi nilijimix na mzee fulani, mi nilijimix na mzee fulani, nisiwadanganye. Little did I know najivunjia mariski zangu, kumbe kuna vijana wadogo wadogo yani wanajieza na nini na nini. They were after me but they couldn't. They couldn't kwa sababu tayari wananiona mi nimejimix, nimejitolea kichizi na umzee. Kila mahali mi naonekana na umzee. Kumbe sijui najivunjia bwana mazare yangu. Najivunjia mazare yangu. Wakati kama huo mi nilikuwa nafaa nitafute a young guy mwenye tutajengana pamoja. Mi nishajimix na mzee. You know, young girls, kaeni sana mufikirie sawa. Sawa, the benefits are sweet. The benefits are sweet, but is it worth it? Kwa sababu huu mzee, wewe uko 21, yeye ako 50 something, he already has his shit figured out, he already knows where his kids are going to school, ama where they'll go to college, whatever, whatever. You're 21, pengine wewe hata hujazaa. Mimi nilipokuwa na mzee nilikuwa sijazaa hata. Sifikiri lolote. Yaani mimi ni kujitolea tu, you know? Vitu kama hizo, sometimes I sit down and look back and realize like, shit, what did I do, you know? What was that? Yani, right now it's disgusting. I'm not saying like right now I can't date an older guy. I can date an older guy, you know? But I can't date a guy that's married. You know? Like we date, we date ati oh sasa iwe mapenzi kila mahali tuko pamoja, you know? Right now I can't do that shit. Unajua, sijui ako na energies gani yeye na bibi yake penye wako. You know? Unajua hata at least if it's an older guy that's single, you know? That's a different case. But watu wawili that are connected in marriage, watu wawili that sleep together every day, you know how much energy they give each other, you know? Kisha wewe waenda wajimiksi hapo hapo. We utakulia pakavu. Utakulia pakavu. Unajua spiritual, mama yangu ndio kizungu kingoma. Spirituality is very important jamanini. Stay woke. My young girls out there, stay woke. Spirituality is something very important. Wewe utaona li mwanamume pengine ni selebu lina bibi yake, ama li mwanamume pengine ni politician, wacha mimi nijimix. Wacha hata kwamba wanaweza kukufanyia mengi sana. Men out here are very, very loyal to their wives. Wacheni niwaambie. Watakuja wawatumie kama vitambara va mishusho. Unajua kitambara cha mshusho? Ni kile kitambara mwanamume akimalizia huwa chachukuliwa chafutiwa futiwa kile mishusho, Ama kama tishu, kama nyinyi mwatumia tishu, mwatumia kitambara kwa wale wa kina Mwanajuma Sauda, kisha baadaye mwakifuafua, whatever the case is with you. But mutatumiwa, but these men are very loyal to their wives. Me, when I was dating this older guy, it really, yani, until now, I feel like it affected a huge part of my life. It really did. I was literally 20 years old. It affected my life like vibaya vibaya kabisa. You know? And it blinded me, it got me stupid, it got me crazy. Yani hata sielewi. Mi mwenyewe nakaa hivi nafikiria, unajua tamaa za dunia, tamaa za dunia, hata zikuwa tamaa za kimwili. Unajua siwezi kuwa na tamaa za kimwili na mzee. Hizo ni tamaa tu za kidunia, za starehe. Wakati huo mi nilikuwa nimeweka starehe mbele, mi nilikuwa na party. Eh? Piga sheshe, piga sheshe, ua, nyonga. You know? So, it got to a point, yani, it felt like now this guy is not even spending time at his place, yani. He's always with me and all this and all that and da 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 da. Mambo yakadhoka, at the end of it, bado utapatwa. Wewe ukishikwa shikamana. Unajua, kuna time utapatwa. Wewe unajifanya mjanja, utapatwa. Au mabibi wako nyumbani nao si kidogo, si wachache. Utapatwa, my friend. Sasa the thing, unajua huyu ni binadamu, ni wakati ule unapatwa wewe kama msichana mdogo. Already you know. Being raised from a Christian family, being raised from a Muslim family, you're not supposed to fanya mambo ya ngono. Tayari you having a boyfriend ni mbaya. Tayari you having sexual intercourse is bad enough. That's bad enough. That's enough. That's bad enough, my friend. But now you've turned it to a married man. If he really wants you and he wants to spoil your life and ruin your life, let him marry you. They never marry you. They will never marry you. Wanajuanga vizuri penye wametoka na mabibi zao. Ni tamaa tu za kimwili. Wameona sasa aka kasichana ka Sabrina ndo ako kako 20 years, matiti bado zilikuwa ziko. Eh? Anasema yes, you know? But sasa lazima utapatwa. Kupatwa nawe utapatwa, my friend. Ukipatwa, humble yourself. Tayari you are doing so many wrongs. Yani unajua wewe umepelekwa, ni kama sasa umepelekwa kotini, wasema not guilty, not guilty, not guilty. Unajua ubinadamu haujajiwi kotini. Ubinadamu ni wewe mwenyewe utajijaji. Mimi nilipopatwa, trust me, nilipigiwa simu hivi, I was like, shit, nimepatwa. I literally said that on the phone. Shit, nimepatwa. So, unapigiwa na namba, namba sijui. I'm like, hello, who's this? I'm so and so. Bibi ya so and so. I'm like, fuck, nimepatwa. You know, I could even feel the woman, like, she felt guilty, like, shit. This girl really is feeling that she's done something wrong, you know? So she was like, what's all this I'm hearing? Da, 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 da. And I'm like, everything you're hearing, it's true. And I'm so sorry. I was just acting my age. Na nilidanganyika and this and that. And I'm really, really sorry. And I'm gonna stop. I'm just gonna get out of your old lives, you know? I really don't want to ruin everything for you. Sijui penye mulipatana and all this and all that, but ni tu tamaa za maisha. Ni pesa imenidanganya. Let me tell you, this woman is one of the women that have seen me through all these years. Believe it or not. Believe it or not. She's one of those women that have seen me through. Yani, she's there for me, you know? And she was like, siku ingine usidanganyike. You're very young, you're pretty, you're this and this, you know? You can get anyone you want and have him for yourself. Are you ready to even settle down? Do you want to settle down?
I don't think you're ready for that. You were married in high school, you did this and this and this. You're not ready to settle down. As a matter of fact, this woman is the woman that made me go back to uni. I had finished Form 4. I never went to college, never went to uni. This woman was like, "Don't you want to study? Don't you want to do something, you know? Be someone." And I was like, "Shit. Maybe I should." And I was like, "What do you mean by go study? What do you mean?" And she was like, "Enroll yourself in a college or a university. Should I write it down for you?" You know, it was such a touching conversation. And the thing with me, kitu kinanisaidia kwa maisha. I want you young girls to listen to this very, very clearly. Nobody is smarter than the other one. Nobody is ever smarter than the other one. There is no smartest person in the room. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Trust me. I've seen researches, I've seen documentaries. Binadamu were all the same. There's no one smarter than anyone else. Wewe ukijiona mwerevu, mwenzako pia ni mwerevu. The same intelligence you have is the same intelligence another person has. The same life you've lived, same life another person has lived. Maybe not me, but someone else. How I think maybe is the same way someone else thinks. You know? So, wewe ukipata usijifanye mwerevu. Usijifanye mwerevu kabisa. Mwenzako, wewe uko na mtu mumemeet jana juzi, mumependana, bwana ya mtu. Huyo mtu ameishi naye miaka 15. Unamshindaje wa ujanja na bwanake? How? Do you even know the guy? Is the guy just playing you? Because the guy will never leave a 15-year-old marriage for you. Never. Never. Juzi tu hapa tulikuwa na ma issues hapa kwa social media, sijui kina Amber Ray, kina Amira. You know? These niggas know exactly what they want. Ni matamanio tu ya kimwili. Hakuna kitu ingine. Sawa, mtasema, "Oh, Kiislamu imeandikwa, Kiislamu imeamua." Msiniletee mimi Kiislamu chenu. Kiislamu haijaandikwa nenda kavunje ndoa ya mtu ndo wewe upate stara. No. Hakuna kitu kama hiyo. Na wakati mtu yavunja ndoa ya mwenzake ama ndoa, ama watu wawili wakivunja wenyewe ndoa yao, talaka ni jukumu kubwa sana Kiislamu. That is a topic for another day. That is a topic for what? For another day. So, wewe pepo umekaa mahali very idle. Sawa? Very, very idle, just waiting uone sasa leo mi nitaharibu ndoa ya nani? Leo nitazubailia nani nimharibie? Maybe yako haiendi vizuri penye uko. Sasa mimi ndio nikawa nawaambia, hii story ya young girls, achaneni na young girls. Ni kudanganyika, ni kutafuta hizi starehe za kimaisha, nini, apelekwe mahali na bwana ya mtu. Unajua, bwana ya mtu amejiestablish. Wakati alipoanza maisha na bibi yake, walikuwa pengine hata wanakula mikate ya kuoza. But they don't know about that. All they want now ni hiyo kuboronga, kutoa just vipennies, pennies here and there, here and there, you know? Or kuna wengine pia huwa wako na hopes, maybe. Kuna wengine wakianza kuspoiliwa spoiliwa hivyo wana falling in love. Unapata msichana mdogo amefall in love, unajiuliza aje? For what reason? Why? You know, a young girl ati amefall in love just because she's being spoiled. Amestick na bwana wa mtu mpaka yani hajali tena. Venye tu nilikuwa, at least mi ninakuanga na heshima yangu. Niliposhikwa nilishikamana. Niliposhikwa sikujitetea ati, oh, sijui nini, oh, sijui nini. Unaanzaje wewe umeshikwa na mzee wa 52 unasema we are just friends?
How are you just friends with an old guy mwenye miaka 52, 55, 60? Friendship gani? Mnaambiana nini? You know? It doesn't even make sense. The second relationship I was with a married guy, he wasn't an older guy. That one I'm not proud of either, but at least he wasn't an older guy. And some positive things came out of it for his own benefit with his marriages. Marriages, by the way. So, yeah, positive things came out of it. So there's nothing to regret there. But when I look back at it, nah. Unajua, sometimes we do things for the sake of doing things. For the sake of doing things. We never think about it. Sasa, tushasema, hiyo time, by the way, I was very young. The first nini I had was when I was 20. The second one was when I was, I think, 23. I was very young. Right now, nigga, you're married, get the fuck out of my face. Boss, hata uko na bibi, hata hamjaoana lakini mnaishi pamoja. Sasa tunaambiana. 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 You know, there was a time that was exciting because you kept thinking, yeah, I'm better than the wife or something. You know, I don't know what the fuck was going through my head. But definitely, kuna kitu inakupsych up, inakuexcite. Ushasikia? That's the younger people. But sasa chenye chanishangaza mimi ni hawa mapepo, hawa mapepo konki. Mapepo, unapata pepo mwenyewe ako kwa ndoa yake, but ako very determined kuharibu ndoa ya mwenzake. Just because huyu mwenzake, they know each other. Eh? Wanajuana. Walijuana kitambo. Kwanzia yeye hiyo kitambo hata wakijuana bado alikuwa kwa ndoa, lakini akajuana na mtu. Eh? Ikawa ni kuborongana, kutoana pesa, kuongea mambo ya sex na nini na nini. To make it worse, imefika point, yeah, lipepo limekaa tu mahali linajua, tuseme mtu huyu mtu ameoa. Alomuoa ni mtu fulani. Ajua kabisa, si kwamba hajui, ayajua kabisa. Lakini lipepo linamwingia tu siku moja, anakaa hivi na wenzake anasema ngojeni tutafute pesa ya marungi, ngojeni tutafute pesa ya tembo, leo ngojeni. Mtu ampata mtu ameingia tu kwa simu. Fup, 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 contact list. Sikudanganya, hata mimi nilikuwa na hiyo tabia ya kuboronga, lakini nikijua mtu fulani ana bibi yake, hata kama alikuwa boronga vipi, hata kama alikuwa Mr. Moneybags, but nikijua sahihi mwenyewe kazi nikupostiana hapo I love you, I love you too. Hapo siborongi, maanake anytime utapatwa. Ukipatwa anzaje kujitetea bibi wewe? Waanzaje kujitetea? Hiyo tabia hakuna demu ambaye hana hiyo tabia. Tuko na hiyo tabia. But mimi sikudanganyi. Mtu ukiamua kusettle, settle na mtu wajua atakutimizia mahitaji yako. Wacha uitwe gold digger. Ama hata kama usiposettle na mtu atakutimizia mahitaji yako, basi vumilia, mvumilivu hula mbivu. Huyo huyo uliosettle naye siku moja pia naye atakuwa boronga. Atakuwa yuweza kuborongeka na wewe utamboronga wako wa ndani. Lakini sasa wewe ni mtu umeoleka, lakini pengine mahitaji yako ya wikendi hayajatimia. Basi wachukua simu waingia wewe, kama ni simu, kama ni wapi, kama ni wapi, waingia. Wawatafuta wote maboronga wako wa kitambo. Mpaka wale ulioona kwamba hawa unawajua, hawa wako taken sahi, sijui niogope nisiogope. Ai, iko nini? Tafuta za marungi na tembo. Iko nini? Wapata mtu ashajimix hapo. Apigia boronga lake la kitambo, boronga ambalo yuajua yeye, yuajua kabisa ameoleka, tena ameoleka na namba mbaya. Hakuoleka na maziwa mala, ameoleka na namba mbaya. Mi ndo mama yenu, mi nawaambia kila siku. Kama ni streets, kama ni umalaya, Kama ni hizi mambo sijui za kuwa na mabwana za watu, I've been there, I've done it. Hakuna kitu mtu atanifundisha. Lakini tabia mimi sipendi ni ile mwanamke ushapatwa, ati oh, we are just friends, hakuna hata kitu kama hiyo nini nini. Sasa mimi hapa natoa wapi nguvu ya kukupigia wewe nikuulize kama sijapata evidence yoyote? We are just friends. Friends mnatombanaga? Friends mnalalana? Since when? From where? How? Why? Where are my friends? I am calling my friends out here today. Mbona si hatutombanagi? Eh? Useme we are just friends, but tunatombana. We are just friends. Wapata lipepo limemwingia tu mtu hivi, Friday hajachanganya za starehe. Wacheni niwaambie, sisi mademu wa Swahili Waislamu tuna ila tumeweka starehe mbele. Ile maneno napata mimi kufanya ile video ya Lamu na bado leo na wachamba. Mwanzo sana sana wasichana wa Kiswahili Waislamu muna ila mumeweka starehe mbele kuliko maisha. Mwapenda starehe, hamjui starehe gharama. Starehe itawafanya mufirwe. Starehe itawafanya mufirwe. Eh? Starehe zitawalemaza. Mwataka starehe, hamna shilingi kikobani. Mkobani ni wanda na tishu. Hamna hata zikadi hizo za benki. Mwataka starehe nyinyi. Ndo hapo mwaingia maboma ya watu kuvunja maboma ya watu. Wapata mtu yajua kabisa huyu kweli alikuwa boronga. Lakini nimpigie ama nisimpigie? Nimemwona siku hizi ako happy na life yake, lakini kwa social media mmewaona wenyewe wameposti, sijui wameenda huko Diani, wameenda wapi. Mimi nao maboronga wangu huwa nawaona hapa, they're very happy with their girlfriends, their wives, huwa nawaonanga hapa. Lakini sina mapepo mimi. Shida yangu, I am a very godly person. Sinanga mapepo. Nakuanga nao maboronga wengi sana, tena maboronga kina Mr. Moneybags. Eh? Madon. Mapedeshea kikweli. Niko nao hapa. Hii simu. Hey, machimbo ya madini. Hapa ndo penye watu mine gold mine hapa hapa. Lakini nikishawaona wenyewe wako na raha zao na familia zao, hata najiweka kando. Unajua ile heshima tu. Heshima, si kwamba twashindwa kuboronga, tushindwi. But ile heshima, unajua unajiheshimu we mwenyewe mwanzo. Mimi nina maboronga zangu na mabibi zao. Nilipofiliwa msiba wa mwanangu this year February. Hey, they pulled up with their girlfriends and their wives. They pulled up. Three of my borongas, they pulled up. Why? Kwa sababu ya heshima. Unajua kuna point inafika, hata kama ni road ulipiga road, but kuna point inafika mnaanza kuwekeana heshima fulani hivi na hawa watu. That is how women should behave. Kuna mahali inafika mnafaa mnawekeana heshima. Sio wewe mpaka umezeeka mpaka kesho meno huna, kwa kuwa tafuta za gati basi uenda kuboronga. Wawapigia maboronga wako wenye ulilala nao ukiwa msichana. Saa hiyo Sabrina mimi niko 50 years. Titi limfika huku chini, huku kwenye kinena, hata saa hii liko hapa kwenye ribs. Saa hiyo nikifika 50 nitakuwa limfika huku chini nafikiri kwenye magoti. Saa hiyo niko 50 mimi. Lakini umalaya univaa, uborongo univaa, ukaraga univaa. Naingia kwenye contact list, natafuta mwanamume nililala naye 2008. Nasema ehe, huyu ndo leo atanunulia marungi, ngoja nimpigie. Saa hiyo liboronga hata lilizeeka, pengine hata lilikufa. Mi sina habari, lakini umalaya nimeuvaa. Riri, riri. Kuja jirani, mshasikia? Sio sawa jamanini. It reaches a point. Retire from ashawo. Ashawo never retire. Why? Malayas have to start paying taxes.
Asha was, you have to start paying this government taxes. Wafanyabiashara wameonewa sana, wamama mboga huko wanahoku, wanaonewa, wanarushiwa vitu zao, wanafanyiwa. Asha was have to start paying taxes. I need to speak to the government. As a matter of fact, I need to speak to the government today. Today. These people never retire. These people don't have pension, they don't have savings, kwa sababu lazima wakuestimu ndo wapige ile malaya. Yaani unapata mtu umalaya umemvaa mpaka yuko ndani ya ndoa. Pengine yuwapewa kila kitu. Kila kitu yuwapewa. Maybe. Lakini bado akienda klabu akiona maborongo anunua drinks. Pengine ana pesa zake kwenye kipochi. Lakini bado atataka kuboronga ile drink. Huwa mvipi lakini? Umalaya ni addiction. Malaya na junkie, same WhatsApp group. Umalaya mpaka sijui upelekwe wapi, upelekwe rehab, lakini rehab nao pia utaupiga huko huko ndani. Riri. Mshasikia? Yaani lipepo wewe limekuvaa, lipepo la ngono, lipepo la kuvunjia watu ndoa zao, lipepo la usherati limekuvaa. Yaani wewe uko huko tu. Unapata watu kama hao mpaka sura zao huwa zina change. Unajua mtu mwenye amevaliwa na lipepo la uchafu fulani hivi huwa sura zake zina change fulani hivi. Sura zake huwa zinabadilika fulani. Eh? Wewe unkana mwenzako huwezi jua. Unkana mwenzako hapo mko kigati huwezi jua kumbe ana lipepo la ngono yuko. Lakini akili zake hata haziko sawa. Eh? Kichwa chake hakiko sawa, yeye ashavaliwa, the devil owns them. Mwanamke mzuri kabisa kwa ndoa yake, lakini ni lile lipepo tu la usherati fulani alifanyanga akiwa bado pengine hajaolewa ama mpaka ameolewa. Ama ya nini, kazi gani basi kwenda kuolewa? Kuoleka ina maana gani? Unajua kwangu mimi am a very spiritual person, and for me kuoleka iko na meaning nzito sana kwangu. Iko na meaning mzito sana kwangu. So inafika point pengine umeoleka na kijana mwenzako, ndo mnaanza maisha, maisha bado magumu. Trust me, that bond mutapeana nyi wenyewe. Hiyo bond ndo itajenga foundation yenu. Lakini sasa wewe mambo ya kidunia hujayawacha, umeoleka na kijana pengine ndo anaanza kujibuild. My kings, build yourself up bwana. Jijengeni mwanzo. Wanawake si wanawake hatuna maana. Si wanawake tuko tuko tu hapa. Mguu nje mguu ndani, mguu nje mguu ndani, tuko tuko tu hapa. Kings, build yourself up. Mujijenge, jaribuni sana kujijenga kabla hamuja settle. Venye tu wanawake wanaambiwa don't settle for less. You don't deserve to settle for less either, king. Unajua, kwa sababu wewe kijana mdogo pengine ndo unaanza maisha. Eh? Mtu sasa umeanza naye maisha, niliboronga, limezoea kuboronga kwanzia liko shule, la boronga tu, mwanamke hajielewi. Wamwingiza kwenye maisha ya kuvumiliana, ya kustahimiliana, oh tujijenge polepole. Li mwanamke siku haumpi kitu. Yuaka hivi na maswaiba zake amwambia ngojeni. Ngojeni niwaoneshe, kwani mara ya kwanza mimi kutafuta boronga. Ngojeni niwaoneshe. Huyo ajimix kwenye simu hapo. Scroll contact kuanzia M mpaka Z. The energy. Trust me, I used to do it. Hey, and I needed energy, my friend. Mimi nilikuwa nikikaa hivi nikianza kupiga hiyo stingo. Lazima nikuwe kwenye kitanda nimerelax, calm after meditation, kama ni after workout, cause naingia kazini, ni kuingia kazi. Nimekaa na fegi yangu hapo, nimekaa kama na drink yangu, kama ni nini, kama ni nini, unajua, naanza kuingia kazini natafuta sasa. Kwa phone book tu. But the difference between us na watu wenye mapepo ya kuvunja, ya kuharibu, ni kwamba they wouldn't care. They wouldn't care. As long as wao washike kagat kao. As long as wao wameshika tu kagat leo, wako sawa. They don't care to what extent they'll go through.
Hamujui vitu vingine mnafanya vya kidunia, starehe, mambo ya kidunia, starehe gharama. Hiyo time badala wewe unajua kabisa mwenzako wandani wako hamujiezi bado, Mungu hajawapa ile riski yenu inavyotakiwa. Badala ile time mukae nyinyi wawili mkiomba Mungu, wewe hiyo time ndo unatafuta ufanye starehe, ufanye nini, ukae na maswahiba. Unajua hai make sense. Kuna kitu inaitwa soul bonding. You have to be one person ndio Mungu aanze kuwaonekania hata. Unajua, lakini wewe hata mwenzako kama yuwapata shida huko, pengine mwenzako ni mechanic fulani huko limebeba engine the whole day, limekuja nyumbani, wewe uko zile za like, mimi nishashikishwa na boronga, nishatumiwa M-Pesa yangu, nishaongea utara mwingi sana kwenye simu. Manake boronga kumboronga, huwezi mpigia asalamu alaikum, how are you, how are you doing? Boronga lazima uongee utara. Kutoa boronga pesa jamanini, yataka ulanisi mdomoni hapa. Yale maneno utakaoongea na boronga, si ukae umwambie hata huyo wandani wako maneno mazuri na nini na nini, but wewe unatumia hiyo energy kumchichawisha tu boronga fulani mahali. Almuhimu wewe upate za kadrinko, upate cha kagato, kagati kako, basi wewe uko sawa. Yaani hujali hata Mungu. Hiyo time, wacha niwaambie, hiyo time mtu akumbuke hata kuna Mungu. Kwa nini? Where is our world going to? Kama watu ambao watakuwa wako kwenye ndoa ndo wanafanya uchafu huu, wasichana wetu wadogo watafanya nini? Wasichana wetu wadogo watafanya nini? You tell me. You tell me. Hili jambo linahuzunisha, si jambo la kuchekesha by the way. Ni jambo linahuzunisha. Claim yourself from the devil. Claim yourself. Jiepushe na mashetani wengine. Mashetani wengine hawana maana. Mashetani wengine wanakufanyisha jambo alafu wanakuaibisha. Unajua si kila shetani atakufanyisha jambo alafu akufichie aibu zako na dhambi zako. By the way, hey, I want people to be woke. I want people to be spiritual. Hizi vitu we can learn about them anywhere. We have the internet. We can learn about hizi spiritual shit and stuff. You know? Si lazima ati mpaka ukae wewe uambiwe sijui kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Wewe utaingiwa na lishetani tu wakati mmoja useme wacha mimi nijimixi. Nivunje kazi ya mtu, nivunje ndoa ya mtu, nivunje familia ya mtu. Lakini lile lile lishetani ndo litakalokuaibisha. Maanake yule yule shetani alimwambia Mungu, hawa hawa viumbe wako ndo watakaotufanyia kazi zetu. Na twazifanya kazi zao, tuzifanye, twazifanya sana. Twazifanya sana. Sio kimchezo mchezo, tunafanya kazi za mashetani. Tunazifanya. We are making their work easier. Umekaa kashetani kakuvunja, kashetani ka ngono, kashetani sijui kwa usherati kamekuingia, kashetani ka starehe fulani fulani hivi, marungi sijui nini nini, na una kakitu. We kemea. We kemea. Hauna pesa, usijimix na watu wenye kupiga sheshe, utafirwa. We kemea. These things are real. These things are real kabisa. Je, mutaka hivi museme oh sijui oh oh oh. There is nothing like oh oh oh. Everything is real in this world. Wewe utaona it's just for the fun of it. You're causing harm to other people. You're causing harm to yourself. Think about that. A person who doesn't care if they are causing harm to themselves. Yani hajali kama anajiumiza, kama anajifanya nini, hajali kabisa, yeye ako sawa. Almuhimu ametoa mtu pesa za marungi na drink. Unajiumiza kivipi?
Unajiumiza wakati wewe mwenyewe pengine uko na ndoa, mko na shida zenu nyingi, wajitia visirani vingine bure. Sisi wengine wetu tuna visirani vyetu tayari penye tuko. Wewe mwenyewe uko na kisirani chako penye uko, lakini kwa sababu ya mirungi na pombe, starehe ya Ijumaa moja wajitia mikosi bure. Wajitia mikosi bure. Maanake maboronga wengine kama ninavyowaambia mara nyingi sana hapa, not everyone is so straight in this world. Kuna watu utakaa nao utacheka nao hivi, kumbe wanakupangia mambo mengine. Kuna mtu atakupa pesa yake kweli, lakini huwezi jua nikupangia nini. Wewe wajitia waboronga, waona ah, huu ni mjinga, ngojea nitamwambia sijui nini, I will give you blowjob, I will do this, I will do this, hey, come fuck me, come do this, come do this. Basi nitamchachawisha, atanitumia kama nika 10, kama nika 5. Hata wengine hawatumangi hiyo 5, ni hiyo 3, pengine 2, si ni ya marungi tu na pombe. Yeah. Ukitoka hapo umejibebea mizigo mingine, umejitia nuksi wewe kwenye ndoa yako, maanake tayari that's infidelity. Hapo utasimamaje wewe uzungumze mambo ya ngono na mwanamume mwingine, whether is a married man or not a married man, you're a married woman. Mambo ya ngono ya kazi gani unaongea na wanaume? Mambo ya ngono ongea na bwanako. Lakini huwa ni lipepo tu linamwingia mtu. Kemea mapepo, kemea mapepo. Hii dunia ni mbaya hapa nje. Kemea mapepo. Nyi wasichana wadogo wadogo pia wenye kuona ah, wacha tukavunje sijui nini nini, we are better than her. Kemeeni, kemeeni. Tutakuja kuwacheka hapa siku moja nyinyi, tutakuja kuwacheka. Wengine hatutawacheka, wengine tutawaangalia hivi, itakuwa kama sijui movie, kama video, kama cinema. Tutawaangalia tukiwaonaga hapa. Tumeona wengi, tumeona wengi. Sisi wenyewe tulikuwa mmoja wao. Wewe wafikiria kuna wangapi wengine? Tumeona wengi, ila maisha yaendagi hivyo, maisha yaendagi hivyo kabisa. Jifikirie wewe mwanamke, leo wewe unafanya hivyo mpaka uko kwa ndoa, mpaka uko na watoto. Kesho watoto wako wafanyeje? Ama kesho watoto wako wafanyiweje? Maanake kama nilivyowaambia, hii dunia duara, na hivi sasa tuko mwisho mwisho. Kwa hivyo enda spidi kwenda spidi, malipo yako hapa hapa duniani. Leo wamfanyia mwenzako hayo, kesho wewe wafanyiwa vipi? Ama wanao wafanyiwa vipi? Tafakari sana. Topic yangu ya leo ni hayo. Kemeeni mapepo ya kuvunja, ya kuharibu, mtakuwa wachawi mwisho. Kemeeni. Yangu ni hayo. Kama umependa sana content, like, subscribe, share. I love you guys so much. Nawapenda sana, na kwa wale wenye kumtunza kungwi pia nawapenda na washukuru sana. I love you guys so much.